Taja. Huu ni muda wako. Neno la Bwana likisema jambo lina kusudi lake. Hata kama ni mgonjwa, tamka jambo juu ya hiyo ugonjwa. Kama ni kazi, tamka jambo. Baada ya kutubu, utamke juu ya maisha yako. Na ukitamka useme kazi yangu naiweka mikononi mwako, ndoa yangu naiweka mikononi mwako, watoto wangu naweka mikononi mwako. Kama ni kijana, ujana wangu naweka mikononi mwako. Hivyo akubalike mbele za macho ya Bwana. Maana hata maandiko yanasema hapa duniani. Najua umekosa, na ndio maana shetani amepata nafasi kwa lilo kosa, akajaribu kupiga maisha yako, huduma yako, watoto wako, ndoa yako, kazi zako, elimu ya watoto wako. Amen. Najua umechoka mikono, shukisha mikono sasa tuombe. Najua wengine hawawezi kumulia mikono juu sana. Inua tena sasa ndio nikuombee. Nilikuwa napumzisha mkono wako kama vile Musa alipokuwa amechoka. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninayekumbuka dhambi zangu na makosa yangu, ninayekumbuka kilichonifanya hadi nikaanguka. Leo ninatubu mbele zako, nikichovya nachovya roho yangu, mwili wangu, maisha yangu ndani ya damu yako. Bwana, unitakase, unitakase leo makosa yangu, kila kosa nililolitenda kinyume na wewe Bwana, unisamehe, unisamehe, unisamehe. Leo ninatubu juu ya maisha yangu, leo ninatubu juu ya watoto wangu, leo ninatubu juu ya ndoa yangu, leo ninatubu juu ya wazee wangu, leo ninatubu juu ya wazazi wangu, leo ninatubu juu ya ujana wangu, ninatubu kwa kila jambo. Bwana Yesu, iwapo jina langu lilifutwa kwa kitabu cha uzima, leo ninakiri tena ndani ya moyo wangu ya kwamba uliandike, uliandike, uliandike katika kitabu cha uzima milele. Ninakataa shetani, nakataa shetani na mpango yake yote na uchafu wake wote. Nakataa shetani na uongo wake, nakataa shetani na tamaa zake, nakataa shetani na dhambi zake, nakataa shetani na mapepo yake, nakataa shetani na uchafu wake. Nimeamua leo ya kwamba maisha yangu, ya kwamba maisha yangu ninayaweka mikononi mwako Bwana Yesu. Bwana Yesu, ukawe kiongozi wa wokovu wangu, ukawe kiongozi wa maisha yangu, ukawe kiongozi wa huduma yangu, ukawe kiongozi wa kila jambo juu ya maisha yangu. Yesu, mimi ni mwanao, mimi ni mwanao, mimi ni mwanao. Unifanye leo, unifanye leo kuwa chombo kipya, kuwa chombo kipya, maana ninatubu nikisema, Yesu, unisamehe, unisamehe, uniondolee dhambi zangu. Huenda mbele zako nilikuwa sifai kitu, huenda mbele zako nilikuwa naonekana mchafu. Leo osha mavazi yangu, osha roho yangu, osha mwili wangu na damu yako, osha mwili wangu, osha mwili wangu, osha nyota yangu niliyoichafua, osha nyota yangu. Shetani, toka ndani yangu, shetani, toka ndani yangu, shetani, toka ndani yangu, ninakutoa shetani, toka, shetani, toka, shetani, toka, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, shetani wa tamaa, toka ndani yangu, shetani wa mapepo, toka ndani yangu, shetani wa uongo, toka ndani yangu, shetani.
Ukanifungulia milango, milango ya baraka juu ya maisha yangu. Fungua milango, fungua milango ya amani na furaha kuanzia leo. Baba yangu, mimi nimekuwa mtoto mtiifu, mtoto mtiifu. Nilikuwa mpotovu, lakini leo nimekuwa mtoto mtiifu mbele zako na mbele za malaika wako. Yesu, ukanisaidie kwa mwenendo wangu, uokovu wangu na njia zangu. Lolote niliombalo kwako likaweze kutimia. Baba, pale mahali ninapopaomba ili nitimize, unisaidie nikatimize. Kuanzia leo, kila vita vinavyoniinukia kinyume changu, ukanipigania, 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 ukawe ngao na kigao kwa maisha yangu. Kila jambo liko mikononi mwako, roho yangu, maisha yangu, nyumba yangu, familia yangu. Yesu, unisaidie. Ninaamini leo ya kwamba Baba umenivalisha mavazi mapya, mavazi mapya, mavazi mapya. Nami nakuamini nikiwa na wewe sitachafua vazi lako la wokovu. Bwana nisaidie, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tunaweza kaa. Mwanangu, hata kama ulikuwa unasikia kuna mahali palikuwa hapako sawa, saa hizi sikia ya kwamba umezaliwa upya. Saa hii hata mwenzako akuletee nini, mwambie mimi nilitolewa huko. Nilikuwa naenda kanisani, lakini leo nimetolewa huko kuliko. Bwana amenitoa kwa sababu ameniambia nilinde roho yangu kuliko vitu vingine vyote. Mungu akikwambia ulinde roho yako kuliko vitu vingine vyote, ni sawasawa na kulinda maisha yako. Amen. Umesikia, umeambiwa hakuna mwanadamu duniani ambaye anajihesabu kuwa mwenye haki. Kuna upungufu wa makosa na unayajua wale uliowakosea na hata wale ambao wamekukosea na vile ambavyo hata wewe umekosa. Kwa hivyo kuanzia leo jione ya kwamba uko kitu kipya. Mwenzako hata kama alikutukana na kukudharau na kukusema vibaya kwa sababu alikuwa anaona upungufu wako, ni tofauti na wewe uliyesikia neno la Bwana leo na kulikubali na kuliamini na kukiri mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ni kiumbe kipya. Maana hata maandiko ukisoma kitabu cha Ufunuo kinasema, nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka kutoka mbinguni. Iwe kwako leo. Nchi ni ile nyumba yako, ukaone vitu ambavyo umevipokea kutoka kwa Bwana, ukavione vimebadilika katika maisha yako. Hata kama ulikuwa ukiishi maisha ya kung'ang'ana, kwa sababu umemkubali Bwana Yesu akaingilia kati kwa kila jambo, mpaka ushangae, hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Hata wale waliokuwa wakikukataa na kukudharau kwa sababu walikuwa wanaona ya kwamba hauna kitu, lakini ujue ndani ya moyo wako umepokea kitu, na kile kitu kitazaa matunda.